Bana, ule ugomvi wa Rayvanny na Paula, Marioo ameamua aseme jambo, azime ukimya na kuzungumza. Je, nini kasema na nini kazungumza? Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Ila nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele itakayokujia ili uweze kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Eko TV. Ni katika harakati za kutukanana kati ya Paula na Rayvanny ambapo Marioo akaamua aongee neno, hasa ukiangalia kwamba yeye ni mpenzi wa Paula Kajala. Sasa tukiangalia wawili hao, Rayvanny pamoja na Paula, walikuwa wapendanao hapo mwanzoni, na hivi sasa imezuka ugomvi na matukanano Instagram, na Rayvanny ameamua kufunguka sababu ya yeye kuachana na Paula, na Paula ameamua kuongea maneno mengi kuhusiana na mwanaume huyo aliyekuwa naye hapo mwanzo katika mahusiano yao. Sasa baada ya kuona maneno mengi ameongea, tukaona kwamba Faima akaamua kuingilia kati, lakini bado hatukusikia usemi wa Marioo katika swala hilo. Lakini sasa Marioo akaamua kuzima ukimya wake na kuzungumza jambo na kuandika katika Insta story yake maneno mengi kuhusiana na mpenzi wake na ugomvi unaoendelea. Sasa ukiangalia watu wengi wanavyozidi kumwandama Paula na watu wengi wanavyozidi kumtukana Paula. Je, nini kasema Marioo? Basi nisikilize kwa makini nikusomee kilichoandikwa. Marioo kasema kwamba kuna baadhi ya watu wako na shida sana. Kwa hiyo shida ni kwa sababu ya uzuri wake na umaarufu alionao. Hebu mwacheni huyu mtoto aenjoy jamani. Najua mnaomchukia ni wachache sana, lakini mnamtesa kwa sababu bado mdogo, na sitaki kuona anaumia because I love her so much, damn much. Yani Marioo ameonyesha ni kiasi gani anavyompenda Paula na hapendi watu wanavyozidi kumtukana mitandaoni na wanavyozidi kumwandama. Hasa tukiangalia Paula aliandika katika story yake na kusema kwamba wakati Rayvanny anavyozidi kumkandamiza, yeye anahangaika kupambana ili kuwaaminisha watu kwamba yeye hayupo hivyo wanavyomfikiria, na ndicho alichomaanisha hapo Marioo na kusema kwamba haiwezekani mnamwandama kwa sana mpenzi wangu, na ambako tukiangalia wanaomchukia anasema kwamba ni wachache sana, lakini wanamkandamiza kiasi kwamba mtoto huyo anaumia. So ukiangalia ni mdogo na anampenda. Sasa anawashauri kwamba waache na hawezi akataka kuendelea kuona wanamfanyia hivyo. Sasa jinsi Marioo alivyomvamia Rayvanny kwa maneno hayo, unadhani Rayvanny ataongea nini? Hasa ukiangalia wawili hao wamefanya nyimbo nyingi. Sasa ukiangalia kuna moja ya nyimbo ambayo inakwenda kwa jina la Anisamee ambayo ilikuwa ya Marioo, na nyimbo nyingine ilikuwa ya Rayvanny ambayo imefanya vizuri sana mitandaoni. Sasa je, unadhani nini Rayvanny atasema na nini atazungumza kuhusiana na swala hilo ambalo Marioo kalianzisha baada ya kujibu kuhusiana na ugomvi wao wawili ambao hao wawili hapo mwanzo walikuwa wapenda nao? Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako pendwa ya Eko TV ili uwe mfuatiliaji namba moja katika channel yetu na matukio mengi yanayoendelea kutokea na yanayoendelea kupostiwa katika chaneli yetu. Ebana, asante sana.